Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Ole Nasha ametoa siku 14 kwa mkandarasi aliyekuwa anafanya ukarabati wa majengo katika shule ya sekondari ya Mtwara Ufundi kuhakikisha anayakabidhi. Ole Nasha ametoa maagizo hayo Agosti 15 wakati wa ziara yake ya kikazi ya kukagua miundombinu inayoendelea kutekelezwa kwa fedha zilizotolewa na wizara hiyo, lakini pia kupeleka salamu za pongezi kutoka kwa waziri wa elimu kwa mkoa huo kushika nafasi ya kwanza katika matokeo ya kidato cha sita.
Ni kwamba lazima warejee, waje ndani ya wiki 2 wakabidhi mradi, kwa sababu usipokabidhi mradi hakutakuwa na fursa au nafasi ya kuja kusema kama kuna mapungufu, kwa sababu kama tayari inatumika, baadaye inakuwa ni vigumu kujua kama wao ndio hawajafanya vizuri au kuna uharibifu umefanyika. Kwa hiyo ni lazima waje wakabidhi ndani ya wiki 2. Kwa hiyo agizo langu ni chuo chetu kile ni chuo cha serikali, wao walipata kazi ya kusimamia mradi ule kuhakikisha kwamba unaenda vizuri, lakini hawajakabidhi. Agizo langu ni kwamba ni lazima waje wakabidhi mradi kwa mjibu wa mkataba.
Aidha, Ole Nasha amekutana na baadhi ya viongozi wa sekta ya elimu na wakuu wa shule na kufanya nao mazungumzo, ambapo pia ameelezwa siri ya mafanikio ya mkoa huo kufanya vizuri, lakini changamoto zilizopo na kushauriwa kufanyiwa mabadiliko ya utungaji wa mtihani wa kuhitimu darasa la saba.
Kwamba Tandahimba Sekondari ni shule ambayo kimsingi inafanya vizuri, lakini bado miundombinu yake sio rafiki. Pale ukifika Tandahimba Sekondari tuna changamoto ya mabweni, changamoto za miundombinu kama library. Ukifika Tandahimba Sekondari library yake ni darasa tu limekuwa tumefaragua, tumeimprovise. Kwa hiyo kidogo ni changamoto.
Ndani ya kuhitimu darasa la saba, mfumo wake nilikuwa naomba ubadilike, kwamba turudishe mfumo ule wa zamani wa swali kazi jibu. Yaani mwanafunzi kama ni hesabu basi ionekane anafanya hesabu alafu anaandika mwenyewe jibu, isiwe katika huu muundo wa kushedi au kusiliba. Hiyo itasaidia kuwabaini wanafunzi ambao hawajui kuandika, hawajui kusoma. Lakini huu mfumo wa kusiliba inapelekea wanafunzi wengi wengine wanabahatisha, wanafaulu. Kwa wanapofika sekondari unakuja kugundua wakati mwingine kuandika vizuri hajaweza.
Kufuatia ombi hilo, Ole Nasha ameahidi kulifanyia kazi kwani tayari ipo mipango iliyokwisha anza.